So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party.
Now, a roundup through the week, Rigathi Gachagua has a reply to William Samoei Ruto, who through the function in Kakamega said that he sees no worthy competitor come 2027 in the united opposition, and the only person who would give him a headache was Raila Amolo Odinga. He said that actually the opposition lacks agenda set for one term and such slogans. Gachagua has told William Samoei Ruto that reality shall down on him come 2027.
Umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi si matusi? Ni madharau si madharau? Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu, na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027, utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a, na watu ya Kiambu, na watu ya Nyeri, na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, mnapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii.
In case you're wondering what sentiments Ruto made to trigger Rigathi Gachagua long-time silence since the demise of Raila Amolo Odinga, here's a tip for you.
Hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga.
Now, Ruto is finding it hard because the united opposition is fighting him together with the same persons he is with in the ODM party. The Secretary General for ODM, Edwin Sifuna, says that the pact they had between ODM and UDA in broad-based government does not equivocate to being a coalition agreement. It is a 10-point agenda that he himself did write. Therefore, he knows better than those persons who are saying that ODM is inviting William Samoei Ruto into the party.
Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart. Si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute A coalition agreement with UDA. Iko hapo, Ruto alisign, baba alisign. So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity. Mimi rangi yangu ni hii chungwa, symbol yangu ni chungwa, mnanielewa? We must keep that identity. Wengine wanatuambia ati by elections za November 2027 party leader ati kuna candidates wa broad based. Broad based si chama, na kama si chama haina candidates. Unajua nyinyi mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station kama hawajui jina ya candidate wanasema mimi nataka ule wa ODM. Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa, Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie color ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party. It does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Unless umetumwa uangushe watu kura. Pale Magarini tukiingia, tunaingia kama wana ODM, wanachungwa. Rangi zetu zinajulikana, sera zetu zinajulikana, nembo zetu zinajulikana. Ukiona tu chungwa unajua ni nini? ODM. So we don't want people to bring confusion in this election. Jambo la mwisho, uchaguzi wa Novemba tarehe 27 ni wa madiwani na wabunge. Mnajua maeneo bunge yote ambaye kuna hizo chaguzi, si ndio? Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Hakuna uchaguzi wa urais Novemba tarehe 27. Ni madiwani, ma MCAs wetu na wabunge. Kwa hivyo tunapoingia pale Magarini, nataka kuwaonya wale ambao wanatumia majukwaa ya kukampeinia candidates wetu wa by election kuleta mambo ya two term pale. Na Mheshimiwa Party Leader, hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba jambo ambalo halijasikizanwa ndani ya chama cha ODM ni kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027.
Well, from all that, what's your take? What do you think? Remember previously, there are videos that I did with an analysis of William Samoei Ruto going into presidency with Gladys Wanga as his running mate. We checked possibilities and we ask ourselves, is it a miss or a hit? Whereby we did compare the support that Gladys Wanga got in Homa Bay versus what Raila Odinga got in Homa Bay, and we realized Gladys Wanga was 25% of what Raila got in Homa Bay, and that multiplying it by the support in Luo Nyanza, we found him with an approximate over 339,000 votes, which by if William Samoei Ruto's 7.1 million that he got is 3.5 is subtracted from it, that is the support in the mountain, we have 3.6. Therefore, adding to Gladys Wanga, it's only 3.9 M. Now, if you are Ruto, you wouldn't want to gamble with that. Another analysis we came is if Ruto vies using the ODM party. But now we are seeing that ODM will have a divider because we see already the SG and his team is now saying, no, we can only invite persons of the same or like mindedness. Therefore, what's your overall take on this? Give me your thought in the comment section below. If you're watching from my YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.